You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kipindi ambacho msanii Rayvanny anatangaza juu ya Flowers 3, mwendelezo wa EP ambazo amekuwa akiziachia back to back kwa takriban miaka mitatu sasa, hasa inapoelekea katika msimu wa wapendanao. EP hii ya Flowers 3 track namba 4 inaitwa Mtamu, alimshirikisha msanii kutokea nchini Kenya Bahati, na ikiwa ni kwa mara ya kwanza kwa yeye kumshirikisha, licha kuwa kabla ya hapo tayari alikuwa amekwisha kushirikishwa kwenye tracks mbili na msanii huyo kutokea Kenya, ikiwemo Nikumbuke pamoja na Kiss. Sasa siku ya jana msanii Bahati ameachia video collaboration kati yake na msanii Rayvanny, single inaitwa Mtamu. Kazi hii unaweza kudhani ya kuwa ni ya msanii Bahati kutokana kuwa inapatikana kwenye akaunti ya kwake ya YouTube, na sio hivyo tu, hapa imekaa kama collaboration, yani kwamba Bahati pamoja na Rayvanny, lakini kipindi ambacho Rayvanny anaiachia EP yake, kazi hii ilikuwa ikipatikana kwenye akaunti ya YouTube ya Rayvanny na ilikuwa ikitambulika kama kazi yake, akiwa amemshirikisha Bahati, lakini kwa sasa mambo yamekuwa ni tofauti, ni kama Bahati amechukua kazi na kuwa miliki N. Siku ya jana imetoka video rasmi ya kazi hii, lakini promotion kubwa amekuwa akiifanya msanii huyu sio Rayvanny, na hii inaonyesha wazi ya kuwa yeye ndio mmiliki wa kazi hii ya Mtamu kati yake pamoja na Rayvanny. Tangu mwanzo alikuwa amekwisha kuwapa alert ya kuwa kuna ujio mpya wa kazi yake, kama ambavyo alikuwa amesema. Kwa sasa tutakuwa na acha collaborations za kimataifa tu, tulimuona akiwa na Enos B. So hii ni moja ya kazi ambayo amemshirikisha msanii nje ya Kenya, licha kuwa tayari ilikuwa ikipatikana kwenye EP ya msanii Rayvanny. Umekwisha kuitazama video yake, kama hujatazama basi it's your time. Ni moja ya video kali sana, ushirikiano wa wasanii hawa 255 to 254. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.